Mheshimiwa mkuu wa sekta ya Tanganyika Bwana John Mlonda, ni ujambo?
Jambo bwana mtangazaji.
Naam, tulienda kusoma wiki iliyopita vikaratasi ambavyo vilitamba kunako mitandao ya kijamii ambavyo vinaonyesha wewe umeenda kubadilishiwa madaraka na kuletewa mwingine, ambayo ni mambo ambayo inaenda kufanyiwa na waziri ambaye anaangalia maendeleo ya vijijini na mengineko Kinshasa. Sijui una lipi la kusema kuhusu hilo?
Nawaza umesema kwamba mmesoma kwenye mitandao ya kijamii na kile kinachofanyika kwenye mitandao ya kijamii inabaki kwenye kijamii na kinachofanyika kwenye uongozi kupitia mkondo wake kinabaki huko. Ndipo maana umekuja hapa na unaniita mpaka sasa hivi kiongozi, kwa sababu uongozi sio tu kwenye mtandao ndo tunasikiliza, bali kile kinachokitendeka kwenye mkondo wa serikali.
Naam, asante sana mheshimiwa. Kutokana na hili, wewe ulipokeaje hiyo ambayo ni RT?
Kama vile wewe umepokea, ikiwa umeifurahia na mimi nimeifurahia, kwa sababu ikiwa raia wote wamependa hiyo mabadiliko, sharti na mimi nipende hiyo mabadiliko.
Naam, huenda mtazamaji angetamani kujua kwamba bilan ya wakati wako ni hipi kutokana na miaka kadhaa ambayo umeendesha sekta hii.
Ni yeye mwenyewe ndo yupo na bidhaa raia, kwa sababu ni wao walikuwa wanaona tukifanya hiki na kile, lakini pamoja na kwamba hatuwezi tukasababu nini tulifanya kwa wakati wetu, kama vile ujenzi wa maofisi, ofisi ya sekta, ofisi za government, tumejenga ofisi ya idara mbalimbali za serikali, tumejenga jumba la wageni wa serikali ambako tulikuwa mbioni kujenga nafasi ya kufanya mavikao. Na waza hivyo vyote tumefanya, tumepasua mabarabara, mojawapo ni hiyo ya Pemba. Tulikuwa tukiona kwamba watu walikuwa wakiangamia kupita kwenye maji hapo Pemba, tukapasua hiyo barabara. Tulipasua barabara ya Lusenda kwenda Abala, tulipasua barabara ya kutoka Nundu kwenda Lulambwe, hata kama haijawa kabisa kwa hatua ya kupitiwa na magari, lakini tumefanya hicho. Pia tumehudumia michango yetu mikubwa mikubwa kwa ujenzi wa masomo, ujenzi wa maternite. Tumefanya hicho pamoja na kazi yetu kubwa ya ofisi ya kulipa wafanyakazi. Hiyo ni pia kazi kubwa ambayo tulikuwa tukifanya, kwa sababu pesa za serikali sio tu za kufanya hiyo makazi, kuna pia kulipa wafanyakazi na kuna pia kununua vitendea kazi vya ofisi. Ni kwa gharama hizo tatu ndo tuna uongozi unafuatana, na kwa hiyo tumetimiza kwa uwezo tuliokuwa nao.
Je, raia wako wameandaliwa kisaikolojia kutokana na hiyo ambayo ilikuwa ni arrêté ya kushtukiza?
Sio uchaguzi,
Wengi uzani kwamba kuna ile ambayo wanaita uchaguzi.
sio uchaguzi. Raia ingeliarifiwa kivipi? Kwa sababu sio kwenye uchaguzi, ni kutajwa kwa wakuu viongozi wa masekta, na huo ni wajibu wa waziri mkuu mdogo anayehusika na mambo ya ndani kwa ngazi za taifa. Ni yeye anawajibika kutaja wa chifu wa masekta ikiwa hakuna uchaguzi, na ndicho kilichofanyika.
Mheshimiwa, umebadilishwa. Je, uko tayari kwa kufanya ile ambayo Wafaransa wanaita remise reprise?
Hata sasa hivi umemleta yule ambaye tutabadilishana naye, kama yupo tayari anaweza akaja sasa hivi, kwa sababu mimi ni mfanyakazi wa serikali, na ikiwa serikali imeona kwamba kuwe na mabadiliko, kwa nini nikatae mimi? Na labda tuambie watu tu kwamba sio Mboko, sio sekta ya Tanganyika ndio imebadilishwa. Kuna sekta karibia takriban 500 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wote wametajwa, wamebadilishwa, sio tu sekta ya Tanganyika. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujipiga kukifua kwamba ni mimi nimemtosha shefu wa sekta au ni mimi nimemuingiza shefu wa sekta. Ni mabadiliko ambayo serikali imejiamulia yenyewe na ni sharti izingatiwe.
Huenda una neno gani kwa serikali sababu ile ambayo ni arrêté ilikuwa ya kushtukiza hivi?
Sio kwamba wamesitukiza, ni mpango, kwa sababu uongozi hauwezi uongoza na kusitukiza.
Ni mpango mkubwa ambao wamekwenda kujifunza, na kwa hivyo hivyo watajifunza wapi watakwenda kupeleka wale wengine wametoshwa, kwa sababu wengi kati yao ni wafanyakazi wa serikali ambao wapo kwenye orodha ya wafanyakazi wa serikali, na serikali yenyewe itachukua mpango wa kujua wapi watawapeleka.
Neno moja kwa jamii ambayo umetumikia zaidi ya miaka 10.
Mimi mwenyewe ni mwanajamii hiyo, siwaondoki, niko pamoja na wao. Labda tu tunaweza tuka ingia katika siasa, tunaweza tukafanya kazi zingine kama wakongomani walivyo huru kufanya kazi zozote zile zinazoambatana na sheria ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo nitakuwa niko tu pamoja na wao, kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa sekta ya Tanganyika, mkaaji wa sekta ya Tanganyika, na nitazidi kuendelea kuwa mkaaji wa sekta ya Tanganyika. Kwa kile nilichokifanya basi tushukuru, kwa kile sikufanya mimi, mwenzangu ambaye atakuja kuendelesha kazi, kufanya kile ambacho sikufanya.
Basi acha basi tukutakie kila la heri.
Sio kila laheri kwa sasa hivi, utanitakia kila laheri siku utaona mwenzangu ambaye atakuja kunigomboa amefika. Tumekwisha kupeana naye madaraka, ndo hapo. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ndo chifu wa sekta.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante sana.